Sura ya 3 tuanze mstari wa 4 hadi wa 6. Anasema Mungu anasema hivi: Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mungu wa neema, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Alibariki jina lako na kulitukuza katika damu ya Yesu, amen.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Naomba ubao.
Haleluya.
Watu wengi sana, na mimi mwenyewe miongoni mwa hawa watu, zamani walikuwa wanatuambia hivi, walitufundisha.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea.
Na kuna mwimbaji mmoja pia wa nyimbo ya Injili hapa Tanzania, sijui Kenya, ameimba pia hiyo jambo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Baadaye anavivaa viatu vyake, anarudi kwa yetu.
Alizaliwa kimuujiza.
Hivi tumeelewana vizuri kinachoendelea?
Haleluya.
Musa hajabaki peku. Musa hakubaki peku.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Musa anapoenda kuandika amri 10 hakuvua tena viatu.
Haleluya.
Mara moja alivua viatu.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kwa tunahitaji kujua ya kwamba tumtafute Mungu katika maandiko yake na tujue zaidi ya yote kiatu kinamaanisha kitu gani.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ambia jirani yako, kiatu kinamaanisha nini?
Haleluya.
Kiatu alivua kwa sababu gani?
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, naomba hiyo.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 3:6 ambayo tumesoma hapa, 5 anasema Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa, akasema mimi hapa.
Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
5 anasema naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako, vua viatu, vua.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Maana yake ni vua viatu vyako, vua.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Sasa tukisema Musa viatu vyake vilikuwa vya umbea, basi tunamwona Musa alikuwa ni mumbea.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia.
Tukisema maskini, basi Musa alikuwa ni maskini.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Manake kwa yale tuliyoyaimba, narudia tena, sijasema ni mabaya, ila ninataka kuleta kitu kimoja kama wana wa mitume ambao wanajua maana ya Biblia na tafsiri yayo, ili kwamba tusiwe kama watu ambao hatujue Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yetu.
Alléluia. Nani moko kokokani na yo? Alléluia, Mosusu te kaka yo Baba. Haleluya. Nimeacha vyote ili kukufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Haya, kibiblia
Wewe ni kila kitu kwangu.
mara mbili katika Biblia Mungu aliongea na watu wawili tofauti katika hali ya kuvua viatu vyao.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana.
Amen. Moja kama Kutoka tuliyosema, Kutoka 3 mstari wa 5, ambaye ni Musa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Joshua,
Haleluya.
katika kitabu cha Joshua 5 kama sikosei, samahani niangalie. Joshua 5:13 hadi 15.
Shamakanda Zambia moimlenga shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya nzambi nsendwa mtu
Joshua. Hao watu wawili katika Biblia Mungu aliwaambia kabisa ya kwamba wavue viatu vyao.
haleluya haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Vipi? Biblia watu hao wawili Mungu akawaambia vueni viatu.
Haleluya.
Vua viatu. Musa akavua viatu kwenye mlima,
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Joshua akavua viatu katika nchi tambarare.
Ale, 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 haleluya.
Tumeelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini huwa tunaongelea sana kiatu cha Musa kuliko kuongelea pia kiatu cha Joshua, kwa sababu wote walivua viatu.
Utakaposikiza wimbo huu katika nyumba yako, iwe katika gari, simu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo pamoja nawe. Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko nyuma yako, usiogope.
Mungu anamwambia Musa, Anamwambia vua viatu vyako kwa sababu pale uliposimama ni mahali patakatifu.
Wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tunasema ya kwamba nani kama Yesu Nani kama Yesu alitoa?
Sehemu ambapo ulipo ni sehemu takatifu. Tunaona mahali patakatifu ya kwamba ni mlimani, na ule mlima ni mlima Sinai.
Nani kama Yesu? Haleluya, haleluya. Huyu mtu ni wa ajabu sana.
Lakini Joshua pia, tusome katika kitabu cha Joshua kwa haraka ili kwamba tuwe na uhakika.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Joshua 5:13 hadi 15, Biblia inasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haiendi, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa maadui zetu?
Kama lilikuwa na nguvu nilitamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
14 akasema, la, lakini nimekuja sasa ili lakini nimekuja sasa nili amri jeshi la Bwana.
Kuna muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amina, upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Joshua akapomoka kiusouso hata chini, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyu amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Mtu Yesu ni nani?
Joshua akafanya hivyo. Maana yake
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Musa alivua viatu vyake katika mlima Sayuni, na Joshua alivua pia viatu vyake karibu na mji wa Yeriko.
Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya.
Joshua anataka kumiliki mji wa Yeriko.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Joshua anataka kuingia katika nchi ya Kanani.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mungu anamwambia pia, vua viatu vyako. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Katika mlima Sinai, Musa anaambiwa na malaika.
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Kumbuka nimeshakwambia tayari, malaika ndiyo anamwambia.
Haleluya.
Akasema Bwana alipomwambia, nilikuwa nimeshafundisha hapa kwa kwamba malaika alitumwa kwa niaba ya Mungu na ananena kama Mungu asemavyo.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea.
Amen. Akamwambia vua, Musa akavua. Joshua pia anaambiwa pia vua.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Anayomwambia Biblia inasema anaitwa amri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana mbinguni.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza.
Manake huyu mtu amri jeshi wa Bwana ametoka kabisa mbinguni akaja kabisa kwa ajili ya Joshua.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Joshua ametulia, anawaza, nafanyaje?
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ukuta wa Yeriko ni mkubwa sana, hakuna namna, hatuna vyombo vya kubomolea, tunafanyaje kwa ajili ya sisi kushinda?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Biblia inasema malaika huyu amri jeshi mkuu wa jeshi la Bwana akamtokea, akamwambia vua viatu vyako.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Na huyu ndiye anamupa Joshua taarifa namna gani wanaweza wakamiliki nchi ya Kanani ambayo ukuta wa Yeriko utavunjikaje.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est le Tout-Puissant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Quel est cet homme de Jésus?
Angalia, kuna vitu viwili. Mungu alijitokeza kwa Musa ili ende akawatoe wana wa Israeli kumisri, akamwambia avue viatu vyake.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Sasa Mungu anajitokeza tena kwa Joshua kwa sababu Joshua anataka kuingia katika nchi ya ahadi.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo Yeriko ilikuwa ni mpaka kati ya jangwa na wao.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo wakishaingia Yeriko, manake wameingia kwenye nchi ya ahadi.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Sasa kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi, Mungu anajitokeza tena kwa Joshua.
Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Joshua ndo aliyochukua kijiti cha uongozi kutoka kwa bosi wake au kwa bwana wake anaitwa Musa.
Alléluia. Nani moko okokani na yo? Haleluya, haleluya.
Ukitaka kujua hili lipo katika kitabu cha Joshua 1:1 mpaka kwenda mstari wa 3, ya kwamba Musa alipokufa Joshua ndo anachukua majukumu ya kuingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi.
Mosusu te kaka yo Papa, haleluya. Nikaacha vyote ili kukufata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Na yule Joshua kabla hajaingia kwenye nchi ya ahadi, Mungu anajitokeza kabisa kwake, na Mungu anamwambia pia, vua viatu vyako.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Musa alivua viatu vyake kabla ya kwenda kumisri, kabla sijamwambia ya kwamba mimi ni nani.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana.
Kwa sababu Mungu alipokuwa anafanya mtu anavua viatu, ndipo alikuwa anajidhihirisha kwake. Angalia kwa Musa, anamwambia kwanza Musa, vua viatu vyako.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mstari wa 5, Mungu akamwita Musa, Musa akasema mimi hapa, naye akamwambia vua viatu vyako.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Jambo la 6 tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa hiyo Mungu aweza akajidhihirisha kwa Musa Ya kwamba mimi ni Mungu wa baba yako kama Musa bado ana viatu vyake katika miguu?
Haleluya. Chamakanda Nzambi moyo mulenda kwamba ku bantu.
Kwa hiyo Mungu anataka Musa aondoe viatu ndipo amwambie mimi ndio Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
Eya. Jikumbijani jakukiwikila munya Nzambi sendwa mtu. Ale, ale, haleluya, haleluya.
Kwa hiyo maana yake kitu gani ambacho Mungu asingemwambia tu Musa moja kwa moja ya kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo akiwa amevaa viatu?
Nikiwa kwenye gari sina woga. Ale, ale.
Kwa hiyo kuna maana ya kile Mungu anataka kuifanya.
Yesu
Kumbe Mungu alipenda kujidhihirisha kwa Musa.
ale.
Sasa kuna vitu ambavyo Mungu alipenda Musa aviweke pembeni ili ajidhihirishe.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu angali.
Mtu mmoja anasema amen.
Ale, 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 haleluya, ale.
Angalia pia kwa Joshua. Joshua 5
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote ambao uwe kwenye redio, unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
anamwambia huyu amri jeshi wa Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako kwa kuwa mahali hapo uliposimama ni patakatifu kabisa.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Manake vua, kwa ondoa.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Sasa hivi viatu hivi ni nini?
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo.
Kiatu, viatu ni nini? Kiatu.
Nani kama Yesu hayupo.
Kiatu ni nini?
Nani kama Yesu?
Kiatu ni nini jamani?
Hale, hale, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Kila jambo Mungu alilolifanya alilifanya kwa ajili ya kutufundisha mambo mazuri sana.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Amen.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Naomba mtu mmoja nisomee Luka 24 mstari wa 44.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Luka 24 44 hadi 47. Tusome katika jina la Yesu. Aha. Mike iko wapi? Mpeni mwalimu Mike hapo anapokuwa anasoma.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Nimesema Luka.
Anasema inatokea.
Hapa anaandika kwa ajili ya kwamba mambo yasiwe mengi sana wakati unaposoma.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya.
Twende mama, twende tu.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Aha. Zima hiyo mic, isilete shida.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Amesema ni yale yaliyoandikiwa na nani?
Il est le Tout-Puissant.
Torati ya Musa.
Hallelujah.
Soma vizuri mwalimu tena.
Quel est cet homme de Jésus?
Torati ya Musa.
Hallelujah.
Ndio yale
Quel est cet homme de Jésus?
Yesu akawaambia ni lazima yatimize yote
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
waliomwandikia. Kwa hiyo yaliyoandikwa kwenye Torati ya Musa walimwandikia, yani Torati ile walipoandika waliandika kwa ajili ya nani?
Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa ajili ya Yesu.
Alléluia.
Tuendelee mwalimu.
Quel est cet homme de Jésus?
Katika manabii, katika manabii,
Alléluia. Il est le Dieu fort.
manabii na Zaburi.
Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia.
Nani moko okokani nayo, ale haleluya,
Akawafungua akili. Akili kifunga ya kuelewa neno la Mungu.
Basusu te kaka yo Baba, haleluya.
Mungu akafungua, wala anayewafungua mitume waliokaa naye miaka 3 na bado walikuwa bado hawaelewi maandiko.
Nitaacha vyote ili kukufuata Yesu, nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu, marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana, wewe ni kila kitu kwangu.
Kristo akawafungua akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hivi ninavyoomba akili yako ifunguke. Si wewe tu wakuwa tu kiatu leo cha maskini utakivua leo, vua vua kiatu, vua vua kiatu.
Haleluya, haleluya.
Hapana.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Ufunuo wa kiatu kweli ni umasikini. Usivue kitu ambacho hakiendani na neno la Mungu. Mtu mmoja anasema amen. Yesu anasema hivi, nilikuja sasa niyatimize yale niliyoandikiwa na Torati.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Torati ya Musa.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Vitabu vya Torati viko vingapi? Safi sana. Viko vitano.
Haleluya.
Kitabu gani na kitabu gani alichoandika Musa? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na Hesabu.
Chamakanda nzambia moimlenga shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani jakujibwikila kunya nzambi sendwa matu eh.
Vitabu vitano. Na wewe tunasoma na wewe wapi? Tunasoma na wewe katika kitabu cha Kutoka 5:3-5. Kwa hiyo katika kitabu cha Kutoka 3:5 Yesu amesema yote walioandika waliandika kwa ajili yake.
Hale hale haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sinoga, hale hale hale, kwa sababu Yesu anani.
Kwa hiyo tunahitaji kujua ya kwamba Yesu alimwandikia nini hapa. Torati inaongea kwa ajili yake. Hapa tujagusa manabii wala Zaburi, hapa tujaigusa.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu anani.
Tumegusa tu katika Torati. Mtu mmoja anasema amen.
Hale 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 haleluya, hale.
Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, vyote wanavyoongelea pale Yesu anasema vile vyote wanaongelea yeye yako.
Usikilize nyimbo hii, uwe katika nyumba yako, uwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba unamgusa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna watu unajua kutokuendelea ni kwa sababu watu hawajui siri ambayo Mungu ametuandalia.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Kama tutabaki paka kila muda, mwanangu vua kiatu, vua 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 vua.
Hale hale haleluya.
Unakijua kiatu ni nini?
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Na leo kuna paka desturi kabla ya kuingia mahali kwa ibada, kwa watu wengine na sehemu nyingine au kwa dini zingine, wanavua viatu.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika yangu, naye atazidi Changamoto inayokuja katika maisha yako haiji, haitakuwa hiyo changamoto.
Wanasema kwa sababu ni mahali patakatifu. Wewe sasa unasemaje? Biblia inasema Musa alipoandika aliandika kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu anasema nimekuja kuyatimiza yote walioniandikia kwenye Torati.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Na katika Torati tuna Kutoka 3:5.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 kile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Yesu ametimiza nini katika vua viatu vyako? Haleluya. Hapo mtu mmoja amenyelewa.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
7.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Kwa mara ya kwanza katika Biblia nimekwambia kwamba kiatu au kuvua viatu kumetokana na kitabu cha Kutoka. Lakini kabla ya kufika kwa Joshua, Mungu akaanza kutafsiria maana ya kuvua viatu, maana yake nini? Umenyelewa hapo vizuri? Yaani Mungu akaanza kueleza. Musa alipovua viatu bado alikuwa haelewi, wala watu wa wakati wake hawakuelewa kwa nini ilibidi avue viatu.
Mtu Yesu ni nani?
Mungu alikuwa na siri zake aliyokuwa anaiandaa kwa ajili ya maisha yetu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Angalia, tusome, mwalimu tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Haleluya.
Hapa Kumbukumbu la Torati.
Alitenda miujiza, haleluya.
Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 7 hadi wa 9.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
7. Na yule mtu kwamba alimkataa nduguye wa nduguye aende huyo mke wa nduguye na mmoja wa wazee, akawaambie, nduguye mume wangu yuaganga yuakaribia.
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi, haleluya.
Akataa kumsimamishia nduguye jina katika mji ule.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Watatu kulitimizia yampasayo nduguye mume wake.
Haleluya. Anasema inatokea, haleluya.
Ndipo wamwite wazee wa kizazi, waseme naye, naye akisimama na kusema, shtaki lini huyo mwanamke huyu?
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ndipo mke wa nduguye amkaribie mbele ya hao wazee, amvue kiatu chake miguuni mwake na kumtemea mate ya uso.
Alizaliwa kimuujiza, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Kisha atajibu yule mwanamke aseme, huyu akataaye kumjengea nduguye nyumba yake na afanye hivyo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Amen.
Haleluya.
Soma kitabu cha Ruth iliyo ndani hapo 4 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Wale wanaoandika andikeni hapo, kwa sababu nikianza kutafsiria na tafsiria kila kitu moja kwa moja.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant.
Hapa Mungu anasema hivi, wakati mwalimu anapoangalia, Mungu anasema hivi, ikitokea kwamba mfano, ninaleta mfano huo, ni mfano na nitaufuta mfano kwamba Matthew ni kakaangu.
Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Amen. Matthew ni kakaangu.
Quel est cet homme de Jésus?
Amen. Tumezaliwa naye tumbo moja kwa baba na kwa mama.
Alléluia, Alléluia.
Na ikatokea Matthew ameoa, na akaoa kabla hajazaa, Matthew akafanyaje?
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Akafa. Kwa hiyo katika sheria Mungu aliyofanya ni kwamba kwa sababu Matthew hajazaa mtoto yoyote, basi mdogo wake anayomfuata yeye ndiye ataenda kurisi yule mke wa Matthew.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia.
Umeelewa? Kwa hiyo anapoenda kumrisi, akizaa naye mtoto, yule mtoto ataitwa kwa jina la Matthew.
Nani moko kokokani nayo? Ale, haleluya, ale.
Unanielewa vizuri?
Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Kwa hiyo anaitwa kwa jina la Matthew. Lakini sasa wakinyambia na mimi nikasema nakataa, sitachukua mke wake.
Kacha vyote ili kukufuata Yesu.
Biblia inasema sasa mke wake na Matthew inahitajika, sheria iliyopo ni kwamba mimi, ili kwamba iwe uthibitisho ya kwamba sitaki mke wa Matthew, inahitaji nivue kiatu changu nimpe.
Nimetupa na ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Kwa hiyo kiatu kinatambulisha kwamba nimekataa kumkomboa.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Umenielewa vizuri ya? Yaani nimekataa kumkomboa. Kwa hiyo ile alama inampa ni alama mkononi mwake ya kwamba nimekataliwa kukombolewa na mdogo wa mume wangu ili kuinua uzao wa ndugu yake.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo hapa Mungu anasema atanitemea paka na mate tu, nyumba watamjengea, maanake watanijengea nyumba.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Wanasema huyu ni mtu aliyokataa kukomboa mke wa kaka yake ili kumwinulia uzao. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mungu pia alieleza picha ya kufanyaje, ya kiatu, ya kutoa kiatu, kwa sababu kiatu sasa nikikitoa kile kiatu nimeeleza ya kwamba sitaki, sina uwezo wa kumkomboa.
Chamaka na zambia moyemela sali ya kwamba kubatu. Chikumbija kujibwikila munya nzambi sendwa mutu te. Ale, ale, haleluya, haleluya.
Nilete mfano, Rebeka alikuwa hapo.
Nikiwa kwenye gari sinaoga, ale, ale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Sina uwezo wa kumchukua Rebeka. Kwa hiyo Rebeka atataka sasa alama uwe uthibitisho wa kwamba mimi nimekataliwa na mdogo wake na Matthew mume wangu, nipe sasa alama, nitavua viatu nikampa.
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Ale, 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 haleluya, haleluya.
Vile viatu vinabaki alama katika maisha yake. Kuna mtu bado amenyelewa hapo? Nitakupa picha vizuri tu, tuendelee.
Utakaposikiza nyimbo ukiwa katika nyumba yako, ukiwa katika gari, sehemu yoyote, au unatembea, unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa hiyo hicho ndicho Mungu anakieleza kwenye Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwa hiyo manake kiatu kinamaanisha pia nini?
Kwa hiyo Bwana wa majeshi upande wako, usiogope wala usihofu.
Ukombozi.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Tusome kitabu cha Ruthi sasa mama. Ruthi 4:1 hadi 10. Kwa nini Mungu alipenda Musa avue kiatu?
Hale, hale, haleluya.
Twende mama.
Ruthi 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Huyu mtu ni
Aha.
Basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale.
wa pekee sana. Haleluya.
Na tazama, yule binti wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi akanena,
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu,
Aha.
akamwita naye akamwita, haya, wewe karibu keti hapa.
katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto
Aha.
Naye akaja akaketi.
inayokuja katika maisha yako haiji, haitakuwa hiyo changamoto.
Kisha akatwaa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji,
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Kama kile kilichoongelewa katika Kumbukumbu la nini? La Torati.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo
Akachukua watu 10 wazee wa mji. Twende mama.
akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa.
haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa,
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Subiri. Nani anamjua Boazi? Nani amesha kusikia habari ya Boazi? Boazi. Tunamjua eh? Boazi anayotaka kumwoa nani? Ruth aliyotoka wapi? Moabu. Tuendelee.
mstari wa 3. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu
Yule jamaa.
Mtu Yesu ni nani?
ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki.
Haleluya.
Ndio.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu.
Haleluya. Alitenda miujiza.
Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe; lakini kama hutaikomboa, Uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Naye akasema, nitaikomboa mimi.
Haleluya.
Ndipo Boazi aliposema, siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, ukamnunua Ruthi pia huyu Mmoabu mkewe marehemu, ili makusudi umuinulie marehemu jina katika urithi wake.
Yeye ni nyota ya asubuhi, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea, haleluya.
Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza, haleluya.
Umeelewa? Yaani sitakomboa ni shamba, sitavirisi ni shamba, yani shamba ya Naomi na watoto wake sitavirisi hivi vitu, wala ule mwanamke nani Ruth sitamchukua, nisije nikaribu, yani nikawa mwanamke kafiwa, mimi nimchukue, nije na mimi nikafiwa baadaye, inakuwaje?
Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Siwezi nikarisi kile kitu aliofiwa, mimi nakataa.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Ningekomboa mashamba yake, ningechukua mashamba, ningemchukua na yeye mashamba, lakini si mwanamke.
Haleluya. Il est le Tout-Puissant.
Boazi anasema hapana, unahitaji kurisi mashamba.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Hata leo kuna familia nyingine mpaka ukoo zingine ziko na mambo haya.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Mwanaume akifa, wanatafuta mtu wa karibu katika ukoo wake, wanasema utarisi watoto, mke mpaka na vitu vya marehemu.
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo hiki walikichukulia huko.
Quel est cet homme de Jésus?
Tuseme na sisi tunavifanya hizo?
Allez, allez, alléluia.
Hapana, kwa sababu tunajifunza neno la Bwana.
Quel est cet homme de Jésus?
Amen.
Alléluia.
Mstari wa 7. Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli.
Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia.
Ilikuwa ni desturi za zamani. Zilianzia wapi?
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Kumbukumbu la Torati 25:7-9.
Alléluia.
Sasa hebu fikiria.
Nani moko kokokani nayo?
Endelea mama.
Kwa
Maliza.
Ale, haleluya, ale.
habari ya kukomboa na
Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
kubadiliana ili kuyahakikisha yote, mtu kuvua kiatu chake
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Kwa habari ya kukomboa, sema kukomboa.
kukomboa.
Kukomboa, ukombozi huu.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Kwa habari ya ukombozi lazima mtu afanyeje?
Marafiki
Twende mama.
Mtu huvua kiatu chake
wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Mtu anavua kiatu chake
na kumpa mwenziwe,
Wewe ni kila kitu kwangu.
na anampa mwenziwe.
ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli.
Haleluya, haleluya.
Ndicho kinachomaanisha neno katika Israeli.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa
Basi yule jamaa akamwambia Boazi,
Akamwambia Boaz,
sababu niko na wewe Bwana wangu.
wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake.
njoo njoo bwana Mefi.
Naye Boazi akawaambia wale wazee wa watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Yote.
Haleluya.
yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi.
Amen.
Tena huyu Ruthi Moabu mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake.
Chamakanda Nzambi moimlelo shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi sendwa mtu
Amen. Angalia,
Ale, ale, haleluya, haleluya.
Matthew ndio aliyokuwa na uwezo wa kurisi huyu Ruth.
Nikiwa kwenye gari sinaoga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Umeona inavyotakiwa, kwa sababu mume wake na Ruth amefanyaje? Maloni amekufa. Sasa Matthew ndio alikuwa na uwezo wa kurisi utajiri wote wa Maloni, mashamba yake, nyumba, mpaka mwanamke.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Ale, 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 haleluya, haleluya.
Sasa Matthew anasema hapana, mimi nimeshaoa tayari, siwezi kuchukua mwanamke ambaye amefiwa na mwanamume, asije akaniharibia nafsi yangu.
Utakaposafiri, iwe katika iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba kuna mlinzi mkuu Yesu Kristo mtakatifu.
Sasa hali ya uzima nilionayo sasa, mimi ndo Boazi namwambia sasa Mefi, kwa sababu umekataa, wewe ndo ulikuwa wa kumrisi mke wa Maloni, unahitaji uvue viatu vyako unipe kama alama, ili mimi niende sasa nikamnunue, nikamkomboe yule mwanamke.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yu upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Kwa sababu umekataa kumkomboa, nipe mimi sasa viatu, ndo vitanipa ujasiri wa kwamba huyu mwanamke wa Maloni ni wa kwangu.
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ya Ebeneza.
Musa, vua viatu vyako.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Yesu,
Anayeomba viatu ndo mwenye uwezo wa kwenda kukomboa.
katika mazingira yangu, naye atazidi changamoto inayokuja katika maisha itaiondoa, haitakuwa hiyo changamoto.
Kwa hiyo katika Israeli hicho ndicho kilicho mtu ambaye ana uwezo wa kukomboa Mke, shamba na kila kitu, anavua viatu, anamupa mwenye uwezo wa kukomboa.
Liliingia katika maisha yako halitakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Na aliyokuwa na uwezo wa kukomboa Israeli sio Musa, ni Mungu peke yake.
Kama lilikuwa na nguvu lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Ndio maana Mungu anamwambia nipe viatu vyako, kwa sababu ni alama ya ukombozi.
Ni muda ambao Yesu anatenda miujiza katika maisha yako. Amini na upokee
Si wewe utakomboa Israeli. Ndio maana amesema nimeshuka mimi kukomboa Israeli, si wewe utakayoenda kukomboa, ni mimi ndo nitaenda kukomboa Israeli. Nipe viatu vyako, nipe, si kwa nguvu yako, ni mimi naenda, sio wewe Musa. Mimi ndo ninayoenda. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Ndio maana Mungu anaposema vua viatu vyako, nia ni kwamba vivue kwa sababu wewe hauna uwezo wa kukomboa mtu.
Mtu Yesu ni nani?
Ndio maana huyu mwanaume pale anasemaje?
Haleluya.
Anasema sina nguvu, sitaji tena kukomboa shamba wala yule mwanamke, viatu vyangu hivi.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza.
Boazi anapopata viatu ndipo anaenda sasa anaonesha viatu vyake.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Jamani, hivi viatu ni vya Matthew. Sasa naweza nikamchukua yule mke wa Maloni.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Walipoona viatu wakasema kweli, mchukue huyu.
Haleluya.
Nani mwenye uwezo wa kuchukua viatu vya Musa?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ni Mungu peke yake. Kwa nini?
Haleluya.
Yeye ndio aliyokuwa na uwezo wa ukombozi.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Anasema inatokea.
Piga tena makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kulikuwa hakuna mtu wa kukomboa Israeli.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Na ndio maana utaona hata katika ukawaida Mungu anapomwambia Musa na kutumu kaokomboe, Musa anakataa.
Alizaliwa kimuujiza.
Hapana, sitaenda huko. Siwezi kupambana na yule mtu. Siwezi.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mungu ndo anamwambia mimi nakutuma, nitashuka na wewe kumisri, nitaenda kwa mkono wangu, Farao ataachia.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa Bwana.
Kwa hiyo anayoshuka kumisri sio Musa, ni Mungu ndani ya Musa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo aliyokomboa si Musa, ni Mungu ndani ya Musa.
Haleluya.
Yule ndo mwenye uwezo wa ukombozi.
Quel est cet homme de Jésus?
Sema tena ukombozi. Kwa hiyo kiatu kinamaanisha ukombozi.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Pesa inayoweza, tiketi inayoweza kukupa nafasi ya kwenda kukomboa.
Il est le Tout-Puissant.
Kwa hiyo hauwezi ukaenda kukomboa kama haujapewa viatu.
Haleluya.
Ili uende ukakomboe kitu lazima uwe na viatu katika miguu yako.
Quel est cet homme de Jésus?
Uwe na miguu.
Alléluia.
Sasa wewe kila siku unavua, vua viatu, vua, vua.
Quel est cet homme de Jésus?
Vya maskini vua, vua. Bwana akamwambia Musa, vua kiatu.
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Sikiliza, tuliimba wakati tulipokuwa watoto katika ulimwengu wa imani.
Alléluia. Alléluia.
Sasa ni watu wazima katika ulimwengu wa imani.
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Eleza mtu taratibu mfano na maandishi na mafunuo ya Biblia.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Usivue viatu kwa sababu ndio ukombozi Mungu amekupa.
Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo.
Alléluia.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Nani moko kokokani nayo.
Angalia mfano. Mwalimu, nisomee mstari wa Biblia.
Ale, haleluya, ale.
Najua nina walimu hapa wahubiri wazuri wa Injili na watu wanaoelewa Biblia.
Mosusu te kaka yo papa.
Mstari huu ukiusoma unauelewaje?
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Zaburi 60 mstari wa 8. Zaburi 60 mstari wa 8.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Kiatu. Kama kiatu kitakuwa ni umaskini, njaa na hivi vyote, huu mstari wa Biblia tutautafsirije?
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Zaburi 60 mstari wa 8.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Andika pia ulio mbali, Zaburi 108 mstari wa 9 hadi 8.
Haleluya, haleluya.
Mwalimu unasemaje?
Hata kama
Nitafanyaje?
Zaburi 60 mstari wa 8.
Ehe.
watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na
Moabu ni bakuli langu la kunawia, nitamtupia Edomu.
Subiri.
wewe Bwana wangu.
Moabu ni bakuli langu la kunawia.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nauliza swali hapo, unaweza ukalitafsiri kwa mistari kama hiyo, mtu anaweza akairuka.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Bakuli la kunawia hapa sasa, bakuli kivipi? Yani Mungu ananawia hapo au unaona sasa?
Haleluya.
Yani kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviona tunavipita, kumbe ndivyo vilivyobeba mafanikio na ndivyo vilivyobeba maendeleo na ndiyo mafanikio mali yalipojificha.
Chamakanda Zambia mulume na shada ya kwamba
Tuendelee mwalimu.
jikumbi jani ja kujibu kila munya nzambi nsendwa mtu.
Nitamtupia Edomu kiatu changu
Nitamtupia Edom.
Hale, hale, haleluya, haleluya.
na kumpigia Filisti kelele za vita.
Ikiwa kweli ni gani sina woga.
Nitamtupia Edom kiatu changu.
Hale, hale, hale,
Mungu ndo anasema kwa kinywa cha Daudi.
sababu Yesu
Yesu anasemaje? Yote walioandika kwa Torati, manabii na Zaburi, yote ni ya kwake. Zaburi anasema nitamtupia Edom Kiatu changu.
sitaogopa korona kwa Yesu Bwana Ale, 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 haleluya, haleluya.
Kiatu ni kitu gani? Kama kiatu itakao umaskini, maana yake Mungu atamtupia Edomu nani umaskini? Hapana. Edomu ni nani? Edomu ni uzao wa Esau ambaye Mungu aliukataa, ambao ni mataifa pia kama sisi.
Utakaposikiza nyimbo hii ukiwa katika mipango, ukiwa katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege, unasafiri, jua ya kwamba unapomshukuru Yesu Kristo Bwana jua Bwana wa majeshi Mungu anaamua, usiogope, wala usihofu.
Mungu anataka kusema nitawatupia na mimi kiatu changu, maana yake na wao watapata ukombozi wangu, watapata habari njema yangu, na watupia ukombozi wangu.
Kuna Mungu katika jina la Bwana, kuna Mungu yuko. Ndio maana tunasema ya kwamba nani kama Yesu yuko, nani kama Yesu, nani kama Yesu?
Manake siku ni moja watu wa mataifa hawa na wao wataniita kama Mungu wao.
Hale, hale, haleluya.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Huyu mtu yako Yesu nani?
Kwa hiyo unaposikiliza kiatu katika Injili, Mungu anaposema vua viatu vyako, vua Musa.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atakuja.
Musa alikuwa akitabiria vitu. Mtu mmoja anasema amen. Mungu alikuwa anatabiria tayari vitu kwa ajili ya sisi wengine.
Changamoto iliyokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Nitatupa kiatu changu kwa Edomu, nitamtupia Edomu kiatu changu.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Sasa utafikiri kwamba Mungu ana kiatu gani ambacho anatupia mtu?
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Unajua, unaweza ukawaza Mungu anasema mfano nitatupia Tanzania kiatu changu.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu, amen.
Tuweke, tutoe Edomu, tuweke Tanzania. Mungu anasema, ingekuwa imeandika kabisa nitatupia Watanzania kiatu changu. Mungu ndo anasema nitawatupia kiatu changu. Maana yake nini? Kiatu chake ni ukombozi. Mtu mmoja anasema amen. Ni ukombozi. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya anasema nani anayotoka Edomu anayo nguo nyekundu, kama mtu anatoka katika kufinyanga finyanga.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Wengi huwa wanaitumiaka katika anani ya vita.
Haleluya.
Ndio umeshawahi kuisoma hiyo mstari Isaya, nani atokaye Edomu ana nguo zilizojaa damu?
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Si kuko.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Hebu acha tuendelee.
Haleluya.
Kiatu kinamaanisha nini jamani?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa njia ya Biblia kinamaanisha nini?
Haleluya.
Ukombozi. Na hivyo jambo si apostle amesema, tumelisoma na nyinyi wote katika Biblia.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Rut 4:1-10 anathibitisha jambo hili, na Kumbukumbu 25:7-9 imethibitisha hicho ambacho ninachotaka kusema.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea.
Na zaidi pia tunaona kabisa katika Zaburi hiyo ya 60 na mstari wa 8 ya kwamba Mungu anaahidi kutupa kiatu chake.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Nikasema kiatu maana yake ni ukombozi.
Alizaliwa kimuujiza.
Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kama ni ukombozi, basi ukombozi unakuja kwa njia ya habari njema.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kwa hiyo Musa hajawahi kuleta habari njema.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye yeye ndio kila kitu.
Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Tusome jambo lingine hapa,
Haleluya.
itatusaidia.
Quel est cet homme de Jésus?
Mwalimu, nisomee tena hapa
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Mathayo 3 mstari wa 11.
Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Mathayo 3 mstari wa 11.
Quel est cet homme de Jésus?
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Alléluia. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Yohana anasema hivi, huu mstari wa Biblia tumeusikia sana.
Allez, allez, alléluia.
Hana hata uwezo wa kuchukua viatu vyake, si ndio hivyo?
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Viatu hivi Yohana anayosema hapa ni kitu gani?
Nani moko akokani na yo?
Kumbukeni katika hiyo, sina uwezo wa kuvivaa kwa sababu viatu vya Musa aliyovivaa ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndo mwenye uwezo wa kuokoa.
Ale, haleluya, ale. Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Viatu vya Kristo, Yohana ambaye ni mmoja wa manabii wakubwa ambaye Yesu ameshuhudia, anasema hakuna mtu mkubwa mwenye heshima aliyozaliwa na mwanamume na mwanamke kama Yohana.
Nikaacha vyote ili nikakufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Manake Yohana ni mmoja wa manabii wakubwa sana, kwa sababu ni yeye aliyembatiza Mungu.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Yesu ni Mungu, kwa hiyo ni mkubwa sana.
Hata kama watanitupa, Sitarudi nyuma kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Sasa Yohana na Heshima yote anasema mimi siwezi nikavaa viatu vya ule mtu. Nayo katika taarifa ya Israel wanaposema viatu, Wayahudi walielewa ya kwamba viatu vinamaanisha ukombozi.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Maana yake anataka kusema sina uwezo wa kukomboa, uwezo wangu si wa kuwakomboa nyinyi. Kumbuka, kwa sababu watu walikuwa wanaenda kwa Yohana wanasema wewe ni nabii au wewe ni nani? Wewe ndio yule Masia au tumsubirie mwingine?
Chamakanda Nzambi moyo mulenga shadari akwamba kubatu Nzambi
Mbona unabatiza? Mbona unafanya hiki? Mbona unafanya? Kwa hiyo watu walimpa Yohana heshima kubwa kubwa sana sana zaidi.
jikumbi jani jakujibwi kila munya Nzambi nsendo mutu hey.
Mpaka utakumbuka Yesu anapouliza Mafarisayo, Yohana alikuwa anafanya miujiza kwa nguvu ya nani?
Ale ale haleluya oh.
Wao wenyewe wanasema tunaamini ya kwamba Yohana alikuwa anafanya miujiza na kubatiza kwa nguvu ya nani?
Nikiwa kwenye gari sinaoga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda, haleluya.
Ya Mungu. Tukisema kwamba ni kwa nguvu ya shetani, watu watatupiga mawe kwa sababu watu wote wanaamini Yohana ni mtumishi wa Mungu. Kwa Yohana Mbatizaji walimwamini, watu walienda kwake ili kubatizwa, ili kutafuta wokovu, ili wapokee wokovu.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Ale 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 haleluya, haleluya.
Lakini anawaambia mimi ninachowabatiza sawa, ila wokovu haupo kwangu.
Sikiliza nikwambie, lile nyuma yako, ukiwa katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba kuna mlinzi mkuu Yesu Kristo Bwana Jua kwamba Yesu upande wako, usiogope wala usihofu.
Ndio maana Yesu anapokuja anasema tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Manake maji ninayowabatiza nayo hayawezi akaondoa dhambi zenu. Mkimwamini ule mwana kondoo, dhambi zenu zimeisha.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu ni mkuu.
Yule viatu vyake siwezi nikavivaa, yule viatu weza akavua viatu vyake, manake uzito wa taarifa alionayo hata mimi Yohana siwezi.
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo. Nani kama Yesu? Ale ale haleluya.
Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba viatu pekee ambavyo
Huyu mtu apende sana, haleluya.
Kristo alivyovivaa ndio hivyo alivyonavyo mpaka sasa, ni injili ya wokovu kwa ajili ya mataifa yote.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, nami nitazidi kukutegemea.
Kwa sababu Yohana angemwambia pia Yesu, nipe viatu vyako, maana yake Yohana ndio mwenye nguvu ya kukomboa mataifa.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Yesu angekuwa hana nguvu.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Ndio maana anasema mimi siwezi kuchukua viatu vyake.
Kama lilikuwa na nguvu lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Yohana 1:27. Napenda pale. Anasemaje?
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu, amen.
Yohana 1 mstari wa 27, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya kiatu chake.
Yaani hata ile waya, ule kamba, inaitwa kamba ya kiatu, waya wa kiatu. Yaani hata ile kamba ya kiatu yake, yani siruhusiwi, yani sina hata nguvu ya kugusa hiyo kamba.
Mtu Yesu ni nani?
Yani mfumo wa nguvu alionazo mimi, yani sina uwezo wote wa kujilinganisha hata naye.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yani kugusa hata hiyo kamba hivi sina uwezo.
Alitenda miujiza, haleluya.
Hiyo kamba anapoongea ndio hicho anachokengelea huko, ambacho Musa Mungu alimwambia vua viatu vyako, vua viatu vyako, kwa sababu anayoenda kuokoa sio wewe Musa, ni mimi.
Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Anayoenda kuokoa si wewe Musa, ni mimi.
Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen.
Yeye ni nyota ya asubuhi, haleluya.
Ndio maana siku moja, kwa sababu tuko katika huu mstari, nitaendelea katika sura ya 4 wakati miujiza itaanza kufanyika.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Utaona kwamba Mungu anamruhusu Musa afanye muujiza.
Haleluya.
Biblia inasema na Mungu akagusa moyo wa Farao ukawa tena mgumu.
Anasema inatokea, haleluya.
Unajua kwa sababu gani? Mungu alitaka paka Musa awe na hakika kwamba yeye hana nguvu, ni Mungu peke yake.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yaani Mungu alimfanya Musa athibitishe kabisa ya kwamba yeye hana nguvu.
Alizaliwa kimuujiza, haleluya.
Na kwa leo pia ndivyo ilivyo, ya kwamba mwanadamu yoyote hafanyi chochote kama Mungu hajakubali.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ndio maana Musa aliwapiga kwa mapigo yote, hakuna Farao kuacha.
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Mungu alikuwa anagusa mpaka moyo wa Farao.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Farao anarudisha moyo wake, anakuwa na moyo mgumu. Lakini Mungu alipopiga moja tu aliwatoka.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa nini? Mungu alimwambia Musa kabisa, wewe hauwezi. Ndio maana mwanangu, tunaweza tukaachilia fire, moto.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Tukiachilia moto, kama Mungu hajaruhusu ushinde, hautashinda.
Haleluya. Il est le Tout-Puissant.
Haijalishi utatoa sadaka gani, Mungu kama hajaamua kushinda, hautashinda.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Ninachotaka kukuambia ni nini? Mungu anataka watu wanayoamini ya kwamba si kwa maombi wala sio kwa sadaka wala sio kwa chochote, ila nitashinda kwa sababu ya neema yake.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Kiburi kilichopo sasa hivi, mbona natoa sadaka zangu?
Alléluia. Alléluia.
Quel est cet homme de Jésus?
Mbona naomba na kufunga, mbona nafanya hivyo?
Allez, allez, alléluia.
Hicho Yesu.
Quel est cet homme de Jésus?
Eh? Yaani Farao anapigwa, pata majeraha yasiyokuwa ya kawaida.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia.
Mungu anaruhusu vyura vitokee katika nyumba, nini nini, mapigo yale.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia.
Farao anamwita Musa, nakubali mwondoke, nakubali mwondoke, ondokeni, nawachia mwondoke kabisa, nawachia mwondoke kabisa.
Nani moko kokokani na yo? Ale, haleluya, ale.
Mwombe Mungu wako vyura na inzi viondoke katika nchi.
Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Musa anaenda, Mwenyezi Mungu, nakuomba vyura na inzi viishe katika nchi hii.
Nimeacha vyote ili kukufuata Yesu.
Vikisha tu maombi yake anavyoomba, anamganga na Farao.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Akirudi Farao amwambia siondoki, haondoki mtu hapa.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Nasema haondoki mtu hapa. Sasa wewe sikiliza, vyura na inzi vyote vile, nasema sikilizeni, si hakuna mtu kuondoka hapa.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Oh, kwa hiyo Mungu ndo anampiga Farao, yeye ndo anaganga moyo wa Farao.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Manake Farao baada ya mapigo yote yale akitulia, anasema sitawaacha. Kipigo kimekuja, lakini nakitia moyo, nitazidi kuwashika tu, hawataondoka, haijalishi wanafanyaje.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Farao Mungu anamganga. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, ukijiamini wewe katika fikra zako zote kwamba utashinda zaidi bila kuwa na Yesu, mwanangu, itakuwa ni shida.
Haleluya.
Sikiliza, omba, tegemea neema, sema ni kwa neema, hata kama utatoa ni kwa neema, kufunga ni kwa neema.
Chamakanda Nzambi ya moi mlenga shada ya kwanga kubatu eyo jikumbija kujibwikila munya Nzambi nsendwa muntu hey.
Ukiweka kiburi, Mungu atawaganga maadui zako wakati unapowapiga.
Ale, ale, haleluya, haleluya.
Unajua unanielewa?
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Manake mtu anaondoa, mbona nimeomba, yani haya maombi kweli. Na mtu anakupiga simu, yani jamani, za huko mpaka unasikia nini?
Haleluya.
Na ninaumwa kabisa. Yani mwenzangu yani sijui nini, nimeota nimekanyagwa kanyagwa usiku.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Wewe unasema yeye kwa simu, maombi ni moto.
Ale, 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 haleluya, haleluya.
Huyu anakufa leo, anakufa kesho kabisa huyu. Oh, asante Yesu, maombi yangu ni hatari, ni moto. Siku mbili tu wanakupigia tena simu, vipi ma?
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa damu.
Yaani sijui kama niko salama moja, yaani nimepata nguvu zangu kama mwanzo.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Wakasema huyu jamani nilijua ndo anakufa kabisa, kumbe ndo amerudi tena na nguvu zake zote kabisa.
Kuna Mungu mkuu kuliko corona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Usihesabu ufahamu wako, eka kwa neema utashinda.
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Kwa hiyo Biblia inasema Boaz
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutendea.
yeye alipopata vile viatu ndipo akaenda sasa, akaanza safari, akaambia wazee wa mji, sasa hivi mke wa Maloni naweza sasa kumkomboa.
Changamoto iliyokuja katika maisha yako haiendi, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Yule mke wamemkataa kwa yule jamaa. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ametoka katika familia ambayo ilikuwa na laana.
Kama lilikuwa na nguvu lilitamani kukuua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 kile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Moabu ilikuwa na laana.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Yule jamaa alikataa, ni kweli kabisa, alikataa kiukweli.
Amini na upokee hiyo katika jina la Yesu.
Maana yake Boaz pekee akaangalia na laana alionayo Ruth, nitamchukua tu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu laana iliyokuwa juu ya Moabu ni hii. Moabu ni mtoto wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtoto wa pili wa Lutu, mjomba yake na Ibrahim.
Mtu Yesu ni nani?
Lutu alipokuwa pale Sodoma na Gomora, Mungu akawatoa, tunajua, akateketeza Sodoma na Gomora.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Walipoondoka akasema msigeuke nyuma.
Alitenda miujiza.
Mke wake na Lutu akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi, tunajua.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Binti zake wawili wakaenda, hawakuangalia nyuma.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Walipoenda wa binti zake, mkubwa na mdogo, Biblia inasema waliishi katika nchi ambao walikuwa hakuna mwanamke mwanaume wa kuwaoa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mkubwa akamwambia mdogo, tumnywishe baba yetu pombe, basi tupate watoto kupitia baba yetu.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo wakamlisha baba yao Lutu pombe akalewa.
Haleluya.
Mkubwa akaenda, Biblia inasema naye akaingia usiku ule akazini na baba yake, basi siku hiyo hiyo akapata ujauzito.
Anasema inatokea, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Asubuhi yake babake alipoamuka hakujua lililoendelea kwa sababu alilewa.
Alizaliwa kimuujiza, haleluya.
Wakamlisha tena pombe siku ya pili akalewa. Binti mdogo akaenda pia naye akalala na baba yake, akapata pia siku hiyo hiyo ujauzito.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Kaka dada akazaa mtoto anaitwa Amoni. Ukisikiliza watu wa taifa la Amoni, basi wale wakazaliwa na dada.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Moabu ni watoto sasa wa taifa la pili, basi binti wa pili wa Rutu.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo Mungu katika Kutoka akamwambia Musa ya kwamba kizazi hicho hakiwezi kikaingia katika hekalu takatifu kwa sababu wamezaliwa katika dhambi.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Il est le Tout-Puissant. Haleluya.
Kwa hiyo wakati ambapo huyu aliyokuwa na nguvu ya ukombozi wa Ruth Rit aliyokuwa na uwezo wa kumkomboa huyu akakataa.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Ndio maana nasema nisije ni karibu nafsi yangu, kwa sababu anajua hawa wanawake hao wanawake wa nchi hii na sisi haiwezekani, juu yao kuna laana.
Quel est cet homme de Jésus? Quel est cet homme de Jésus?
Lakini Boazi akasema nitachukua mashamba na nitachukua na laana yake aliyonayo.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Wakija kwa Boazi laana inakufa.
Il est le Dieu fort.
Kwa hiyo Boazi ana uwezo wa kukaa na watu wenye laana na wakabarikiwa.
Tu es le Dieu le plus puissant.
Na Boazi wa kweli aliyokubali kuingia mahali ambapo wakina Musa walikuwa wanaogopa na watu wengine wanaogopa, ni Yesu peke yake aliyesema kabisa, nitaingia, haleluya, nitaingia na kwenda kutangaza, nitaokoa watu wa mataifa, ingawa wana laana zao, wana laana sawa, lakini nikikaa na wao wanafanikiwa, wakiniamini wanaendelea, wakiniamini, oh haleluya, wanapiga hatua, wakiniamini wanasonga mbele.
Nani moko okokani Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Umekombolewa na Boazi wa kweli ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Amekomboa maisha yako. Hajakukomboa wewe tu, amekomboa mpaka na mashamba, amekomboa mpaka na nyumba, amekomboa mpaka na pesa. Watu hawajanielewa. Yaani Boazi anapokomboa, anakomboa kila kitu. Amekomboa pesa, amekomboa nyumba, amekomboa afya, amekomboa watoto, kila kitu amekikomboa. Nakwambia katika jina la Yesu ya kwamba umekombolewa rohoni, mwilini, nafsini na mwili wako wote umekombolewa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Sema kama zamani, msaada ya combattre.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, shangilia kwa ajili ya Yesu.
Jikubikile jakubili kamunya nzambi.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, haleluya.
Watu wa neema. Muda mwingine mama alitoka akaenda kwa mganga wa kienyeji akasema, mganga, mimi sina mtoto.
Nikiwa kwenye gari sitaona,
Mganga akampa vya kunywa akanywa, na baadaye akapata ujauzito. Yule mtoto ni mtoto wa laana, lakini kwa sababu ameokoka tu, Mungu akasema haijalishi shetani ndo amefanya tumbo la huyu mama lifunguke, lakini kwa sababu ameokoka tu ninamkomboa yeye mpaka na pesa yake mpaka na zabu ya.
Yesu
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Haijalishi ulienda kwa mganga ukameza vya kumeza ukapata mtoto, watu wakasema sijui nini na nini, umeshaokoka sasa hivi, yule mtoto akiokoka tu mbingu ni ya kwake. Nasema hivi, shetani ni shetani tu, Mungu ni Mungu tu.
Kuna Mungu mkuu kuliko kuna Mungu inasema ya kwamba nani kama Yesu hayupo.
Mungu akiingia mahali palipo laana, laana inabadilika inakuwa baraka, kwa sababu yeye ana uwezo huo. Viatu yeye ndo anavyo. Mtu mmoja anasema amen. Viatu vya ukombozi yeye ndio alionavyo, alivyovivaa ni Mungu peke yake. Ndio maana Biblia inasema vaeni miguuni kwenu utayari wa
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Waefeso
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
6 mstari wa 15.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Vaeni
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
miguuni. Waefeso 6 mstari wa 15. Biblia inasemaje?
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Yesu.
Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina mwalimu. Kwa hiyo vaa, jifunge.
Ya utayari, viatu safari. Mungu amekupa viatu vya safari, ni Injili, wokovu, ukombozi.
Mtu Yesu ni nani?
Wewe unao ukombozi ambao Musa alikuwa hana, wewe unao.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi tunaomba, wanasema nakukomboa kwa damu ya Yesu, nakukomboa maisha yako yaliyokuwa yameibiwa na wazee.
Haleluya. Alitenda miujiza.
Mtu anaanza kufunguliwa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua unapotaja ukombozi ni viatu vyenye mamlaka, viatu vyenye uwezo.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Vaa utayari, vaa miguuni pako.
Haleluya.
Sasa hapa kuvaa kwenye miguu, ndio maana watu wengine sasa kwa kugeuza maandiko kwa ajili ya tumbo lao wametengenezea watu ndala.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ndala za upako
Anasema inatokea.
zivae wakati unapoenda sokoni.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ukienda kutafuta kazi, vaa hizo ndala.
Haleluya.
Jamani, yani dunia hii jamani, sijui kama
Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hebu sema Bwana Yesu tusaidie.
Haleluya.
Sema tena vizuri, Bwana Yesu tusaidie.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yohana anasema mimi,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
hebu acha nisome Yohana hii 1 mstari wa 15.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est le Tout-Puissant. Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Yohana ndivyo anavyonena. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi zote tulipokea neema juu ya neema.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Katika utimilifu wa yule anayokuja.
Cet homme de Galilée.
Yohana anasema tunapokea neema, tumepokea neema juu ya neema.
Quel est cet homme de Jésus?
17, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Na hakuna mtu aliyomwona Mungu wakati wowote.
Quel est cet homme de Jésus?
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunulia.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Mtu mmoja anasema amen. 19, alikiri kwamba mimi si Kristo.
Allez, allez, alléluia.
Mtu mmoja anasema amen.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Mimi si Kristo. Kristo maana yake nini?
Alléluia.
Kristo maana yake mpaka mafuta au Mwokozi.
Nani moko okokani na yo?
Mtu mmoja anasema amen. Kwa Yesu Kristo maana yake Mwokozi.
Haleluya, haleluya. Mosusu te kaka yo papa.
Bwana anaokoa, Mungu anaokoa.
Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Na ndio maana wakati wa Joshua katika kitabu tuliosoma Joshua 5 pale, anamwambia vua viatu vyako, kwa sababu Joshua anataka
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
kufanya kitu ambacho ni historia katika wana wa Israeli.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Yaani wametembea sana miaka na miaka, sasa wanahitaji kumiliki hiyo nchi.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Yaani ilikuwa ni jambo la kihistoria kwa wana wa Israeli. Mtu mmoja anasema amen. Ilikuwa ni jambo la kihistoria. Wanaangalia kabisa, yani Kanani inayo maziwa na asali hiyo pale, moyo wao ulikuwa ukifurahia.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Eliya samani, Yohana Mbatizaji anasema ya kwamba hakukana, anasema mimi si Kristo.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Kristo anakuja nyuma yangu, ana nguvu, ana uwezo, mimi sistahili hata kabisa kuvua viatu vyake.
Chamakanda Nzambi moimlenga shada ya kwamba kubantu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Yaani sina uwezo wowote, kwa sababu yeye alikuwepo kabla mimi, alitangulia kuwepo.
Hale, hale, haleluya, haleluya.
Ndio maana siku moja Yesu akawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nilikuwepo.
Nikiwa kwenye gari sinaoga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Wakasema wewe hata miaka 50 bado hauna, ulimwona Ibrahimu wewe? Akasema aliniona siku moja na akafurahia sana.
Haleluya.
Watu wakashangaa, miaka 30, lakini walikuwa wanaona miaka 30 ya Yesu mwili aliyokuwa anaongea ndani yao ni roho.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Hale, hale,
Ndani ya Kristo ni Roho wa Mungu aliyokuweko kabla kila kitu hakijakuweko, ndio aliyokuwa anaongea na wao. Ndio maana Yohana analeta ule ushuhuda, anasema siwezi nikachukua na sehemu yake, haiwezekani.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Siwezi nikakomboa mataifa mimi Yohana, kwa sababu ndani yangu kwanza kuna dhambi.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Nimezaliwa pia na baba, nimezaliwa pia na mama. Wote waliozaliwa na baba na mama wana dhambi.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu.
Hakuna mwanadamu anaweza akamkomboa mwanadamu mwenzie.
Ndio maana tunasema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Anaweza akakomboa ni yule ambaye damu yake ni lazima msiwe chembe ya dhambi. Sasa huyu anayokuja ndani yake hakuna chembe ya dhambi.
Hale, hale, haleluya.
Siwezi nikakomboa mimi, siwezi nikachukua hata, yani taarifa alizonazo ni kubwa sana.
Huyu mtu ni wa kuweza. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, nami nitazidi kukutegemea.
Ndio maana Yesu anapofika, Yohana mwenyewe anasema ilibidi unibatize mimi kuliko mimi nikubatize. Yani Yohana ni unyenyekevu wa hali ya juu.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Sasa wanangu, tujifunze hichi, unyenyekevu ni kitu cha maana.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Mtu mmoja anasema amen. Tunaona kwamba Yohana alishuka sana, yani alishuka na alijua habari ya ukombozi si habari ya mwanadamu, ni habari ya Mungu peke yake.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Na ndio maana kila siku nitafundisha mpaka pumzi yangu ya mwisho katika dunia hii, kukataa na kugongelea msumari katika hali yoyote ya kwamba sadaka ya ukombozi haina nafasi ndani ya kanisa la Kristo.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kukomboa. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Mtu Yesu ni nani?
Sasa unaweza ukaniuliza swali, kwa nini sasa, mtu mmoja aliniuliza hivi, kwa nini kama sadaka ya ukombozi haina haja katika ulimwengu, katika kanisa, kwa nini wakati wa zamani watu walikuwa wanaitoa?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ukimwambia ilikuwa ni agano la kale, baadaye watakwambia sasa kama ni agano la kale, mbona amri 10 kwenye agano la kale?
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Watu wana maswali.
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Tusome kitabu cha Waibrania. Mama nisome hapo. Waibrania sura ya 10.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Anza mstari wa kwanza
Haleluya. Anasema inatokea.
mpaka mstari wa 8 mpaka mstari wa 9.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ndio mama, twende.
Waibrania 10.
Alizaliwa kimuujiza.
10:1 mpaka 9.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema,
Haleluya. Huyu mtu
Torati ni nini?
kivuli cha mema.
Yesu ni nani?
Andika sasa. Torati ni nini? Tunaposema torati maana ni kimvuli.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Angalia, ili kupata kimvuli tunahitaji nini?
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ili kupata kivuli zaidi tunahitaji nini?
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Kitu halisi.
Quel est cet homme de Jésus?
Tunahitaji kitu halisi ili tupate
Haleluya. Il est le tout-puissant.
kivuli. Okay. Kama kwa hiyo mimi ni halisi ila nina kimvuli.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Manake kimvuli changu, Bwana Yesu asifiwe sana, kweli ni mimi nimesimama na watu wanaishi na kimvuli, ndio torati.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Mungu alisimama, watu wanaishi na kimvuli chake.
Alléluia. Alléluia.
Kimvuli chake kinawaponya, kimvuli chake kina, kwa sababu yeye bado alikuwa hajajitokeza.
Quel est cet homme de Jésus?
Ndio maana nilisema torati ilitoka na malaika pia.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo maanake Mungu bado amekaa, kinachofanya kazi nyakati zote zilikuwa ni kimvuli cha Mungu kilichokuwa kinafanya kazi.
Il est le Dieu fort. Alléluia.
Torati ni nini?
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Jamani, torati ni nini wana watoto?
Alléluia. Nani moko kokokani nayo. Hallelujah, hallelujah.
Torati ni kimvuli.
Mosusu te kaka yo Baba.
Na pia ili kupata kimvuli, ukisimama kwenye giza hautaona kimvuli. Unahitaji kuwe nuru.
Kaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Kwa kupata kimvuli lazima kuwe nuru kwanza, na hiyo nuru inipige kwanza mimi, ndipo kivuli changu kitatokea.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Kwa hiyo kama hakuna taa, hakuna nuru, usiku ukisimama usiku, mtu kusema nimeona kimvuli chako haiwezekani.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Kwa hiyo kimvuli kinaonekana mpaka kukiwa na taa.
Haleluya, haleluya.
Manake wana wa Israeli walichokuwa wanaishi nacho, hawajaishi na Mungu katika uhalisia wake wote waliishi na kimvuli cha Mungu tu.
Hata kama watanitupa, Sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Sisi kanisa ndo tunaishi na Mungu katika uzima wake.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kimvuli, wameishi na kimvuli.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Kwa kimvuli cha Mungu kimepasua bahari, kimvuli cha Mungu kimelisha watu.
Haleluya.
Kama kimvuli kimefanya miujiza, inakuwaje wetu sisi ambao Mungu yupo ndani yetu?
Chamaka nzambi munya zala wakamba
Mungu yupo ndani yetu. Hivi watu wanaielewa?
Jikumija nijakujibikila munya nzambi sendwa mtu.
Yaani Musa anaishi na kimvuli, anafanya maajabu.
Hey.
Joshua ameishi na kimvuli, anafanya maajabu.
Hale, hale, haleluya, haleluya.
Sisi tunaishi na Mungu ndani yetu.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Eti mwanangu Joshua anaishi na kimvuli. Mungu amemwambia popote unapokanyaga tu mapepo yanakimbia, nimekupa hiyo sehemu.
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Wewe umeokoka, una Yesu ndani yako, kila siku unaliaga tu wachawi, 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 mpaka Joshua aliyoishi na kimvuli kakuzidi.
Hale, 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 haleluya, haleluya. Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Eti uliniambia kwamba wachawi wataniua. Wewe bado unaamini kama wachawi watakuua wewe? Yaani walioishi na kimvuli wameshinda wachawi.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Wewe unayo Mungu mzima.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
Wachawi ni wengi sana.
Hale, hale, haleluya.
Natembea kabisa, una mawazo mengi kwenye kichwa chako mpaka unajipana
Huyu mtu ni wa pekee sana.
nini?
Haleluya.
Yaani mawazo, nitajua, nitajua, nitajua.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Unataka kujuia nini? Unataka kujuia nini? Kwanza Joshua akiangalia anasema ningeishi katika majira ya hawa watu.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Maanake Mungu alikuwa katika utukufu wake, kimvuli chake kinafanya mambo.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Ndio maana uthibitisho wa haya, ndio maana Biblia inasema kimvuli cha Petro kilikuwa kinawaponya watu.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Mungu alifanya hivi kwa ajili ya kuja kuthibitisha Waebrania ya kwamba miujiza yote iliyofanyika na wana wa Israeli ilikuwa ni kimvuli changu kilikuwa kinafanya haya yote.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Sema kimvuli. Hebu angalia kimvuli chako. Umeona kimvuli chako hicho? Hicho kimvuli chako ndio pale, kile kimvuli ndio maana yake Mungu anatembea mbinguni, kimvuli chake kilikuwa duniani. Katika ulimwengu wa roho, Mungu akisimama kwenye anga ya Tanzania, kimvuli chake ndio kimesimama. Ndio wakina Musa wanashinda vita.
Mtu Yesu ni nani?
Hajajitokeza. Muda umefika. Hapo mwanzo palikuwa
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
na neno lilikuwa, na lile neno lilikuwa,
Haleluya.
vyote viliumbwa kwa
Alitenda miujiza.
yule neno. Akafanyaje? Akavaa, akaja.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Shangilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Yaani neno yule akavaa mwili, akaja kwetu, akatufundisha tunavyovifundisha hivi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Na Musa tukienda mbinguni nitamfunulia Musa vitu ambavyo hakuvijua.
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Watu hawajanielewa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Musa ametembea na kimvuli. Mimi sitembei na kimvuli.
Haleluya.
Mimi ni nyumba ya Bwana.
Anasema imetokea.
Musa alitembea na Mungu katika sanduku la agano.
Haleluya.
Mimi natembea na Mungu katika maisha yangu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mimi na Musa tuko tofauti. Nina uwezo wa kumupa mafunuo ya vitu alivyoviandika yeye.
Anajua kuigiza.
Ndio maana mbinguni nikienda nitakuwa na kazi pia ya kuwafundisha.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Tunapiga story na kina Musa na kina Joshua.
Haleluya.
Tumekaa pale.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Unajua ulisimamisha jua kwa nini? Kwa sababu Joshua hajui ya kwamba Yesu alikufa msalabani, jua likazima, likafanya.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kile ulichokifanya ulikuwa unatabiria Masihi ambaye sisi tumejifunza ulichosema na ile alichofanya.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Yesu kufa msalabani, jua kugeuka ni kile Joshua alichokifanya.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Wanangu, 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 wanangu.
Alléluia. Il est le Tout-Puissant.
Mungu alifanya hivi kusimamisha hilo.
Alléluia.
Usiku uwe usiku, yani mchana muwe usiku kwa ajili ya kuwashinda.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Ndicho Joshua alifanya, alisimamisha jua, geuza, inaitwa mageuzo.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Waliokuwa usiku wakabaki usiku vile vile, waliokuwa mchana wakabaki hivyo hivyo.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia.
Mwalimu, tumtafute mwalimu, nimalizie hilo mstari.
Quel est cet homme de Jésus?
Torati ni kimvuli. Tuseme wote, Torati ni kimvuli. Torati ni kama hujatoa fungu lako la kumi umelaniwa. Tulia tu. Sema Torati ni, sema kimvuli. Torati ni kimvuli. Tuendelee mama.
Wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Anasema Torati wala sio sura yenyewe ya yale mambo. Wewe ni pungufu. Maana kile dhabihu ilikuwa haikamilishi watu. Yaani ule utakaso ulikuwa haumkamilishi mtu. Maana watu walikuwa kama watakatifu lakini sio watakatifu. Yaani walikuwa hawakamiliki.
Kwa sababu yako Yesu.
Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Unajua kwa nini niliwapa homework? Kuna watu wanaenda kufanya ile homework. Isaya
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya.
Nitairudia tena homework hiyo.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma.
Na sasa nitaweka na pesa. Nitaweka na pesa. Hebu mwalimu tu, hebu tu mwalimu anasema mstari wa ngapi?
Kwa sababu niko na wewe
Nitaweka na pesa, nitaweka 40,000 kwa hilo homework, kwa sababu mtu ataenda kuitafsiria hiyo jambo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Jumapili utaileta.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Haya, hebu twende Isaya. Tuisome hapo. Mwalimu, nirudie hapo hapo eh.
Niende sana.
Ende Isaya. Utarudi lakini kwenye yale ya Waebrania.
Chamakanda Zambia moimlenga shada ya kwamba kubantu.
Isaya 1 mstari.
Anasema dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama Isaya.
Jikumbi jani kujibwikila munya nzambi nsendwa mtu.
Isaya 1:18. Isaya 1:18. Maana yake nini?
Nikiwa kwenye gari
Isaya 1:18, 40,000 Jumapili mtu akijibu.
Kwa sababu Yesu
Kwako mwalimu. Twende. Inasemaje?
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Subiri. Dhambi zako zikiwa nyekundu nitazigeuza, zikiwa nyekundu nitageuza, zitakuwa nyeupe. Manake si kwamba naziondoa, siondoi dhambi zako, ila ninaondoa rangi ya dhambi.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana Yesu upande wako, usiogope wala usihofu.
Kinachobaki kinaitwaje?
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Ya kwamba shati yake ni dhambi.
Hale, hale, hale.
Twende mama. Zitapokuwa nyekundu kama hivi, atageuza
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
wekundu utakuwa,
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
manake hajaondoa, ila ameondoa rangi ya kilichobaki ameweka nini?
Katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Hiyo nguo ndo dhambi yake. Hiyo nguo ndo dhambi zake.
Kama lilikuwa na nguvu, nilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Ikiwa nyekundu dhambi hii iko nyekundu, ukija akisamehe, anasema atafanyaje?
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Ikiwa nyekundu ataigeuza itakuwaje?
Amini na kupokea katika jina la Kristo Yesu.
Nyeupe kama theluji.
Kwa hiyo si kwamba nitaifuta, haitakuwepo, kwa sababu Biblia ina vitu viwili katika Isaya. Kuna dhambi inayofutika na kuna dhambi inayobadilishwa. Kuna dhambi inayofutwa isiwepo tena na kuna dhambi inayobadilishwa, ila ile hali imebaki. Ni kama kidonda ambacho kinatoa harufu.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Umesafishwa kidonda, harufu haitoki tena, kile kidonda kimebaki.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Twende mwalimu tena.
Alitenda miujiza.
Naitaka sasa, dhambi gani wanayoifanya inakuwa nyeupe?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sasa dhambi gani nyeupe? Twende mwalimu.
Haleluya.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Zitakuwa zile dhambi zitakuwa kama, manake zitakuwa nyeupe.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Dhambi gani ambayo itakuwa nyeupe? Si kwamba nitaziondoa, nitaziondoa ni katika Isaya nyingine.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Anasema nitafuta dhambi zako na sitakufuta.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ni tofauti. Hapa anaondoa rangi, uchafu unaondolewa kwenye nguo, nguo inabaki vile.
Haleluya. Amesema inatokea.
Nauliza, dhambi gani ambayo ni nyeupe?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Alizaliwa kimuujiza, haleluya.
Kila mmoja wetu 40,000 ipo Jumapili.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Amen. 40,000 ipo Jumapili.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Haya, nasikia kila mmoja naijua. Safi sana, ni vizuri.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Okay, twende Waibrania.
Haleluya.
Unajua tunaombaga sana, dhambi zako zikiwa nyeupe kama bendera, Bwana atazitakasa, zitakuwa dhambi zitakuwa nyeupe, zikiwa nyekundu kama, nitazitakasa kama.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Dhambi zangu zikiwa nyekundu kama, nitazitakasa kama.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Ya dhambi zangu ni nyekundu kama bendera, kama kapeti hii, ila nitaigeuza kuwa kapeti nyeupe.
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Alléluia.
Kwa hiyo kapeti imebaki kama kapeti, ila rangi imebadilishwa.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia.
Kapeti imebaki kapeti, rangi ndio imebadilishwa.
Quel est cet homme de Jésus?
Dhambi gani nyeupe?
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Ndio utume wanangu, hiyo ndio kazi ya Bwana.
Alléluia.
Hivi mbingu inashangilia, hivi siwezi nikalala njaa.
Nani moko kokokani nayo?
Nikifundisha neno kama hivi silali njaa, kwa sababu mbingu inafurahia, mbingu inapata furaha ninapofundisha ukweli, na Mungu anaingia kazini, naye anatafutia watu wa kunipa nile msosi.
Haleluya, hale. Mosusu te kaka yo papa. Haleluya. Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Kwa hiyo sina haja ya kupanga budget ya kuibia watu kula.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Mimi acha nifanye hiki, mbingu nayo inatengeneza mfumo wa mimi kufanyaje.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Kwa sababu gani? Ukweli ndio huu.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Mstari wa Biblia unatumika na watu wengi sana. Dhambi zangu zikiwa nyekundu kama bendera, Bwana amesema hatazitakasa, zitakuwa kama theluji.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana, takasa dhambi zangu, takasa Bwana,
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
takasa Bwana. Nauliza, dhambi wakizitakasa zinabaki nini?
Haleluya.
Mwalimu, twende Waibrania
Chamakanda Nzambi moimlenga shada ya kwamba kubantu eyo
ili tumalizie.
Waebrania 10 sasa mstari wa 2.
jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa
Hale hale haleluya haleluya. Nikiwa
Umeelewa? Yaani
na
kwenye gari sina
watu
dhambi.
oga, hale hale
tuendelee.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Unaona sadaka watu wana, ndio maana mwanangu unaona na nilikuwa nafunga kabisa, usiruhusu wakutupie maji ya utakaso juu ya sura yako, kwa sababu ukisha ruhusu hiyo, manake katika ufahamu wako, manake bado uko katika torati inayosema kila muda una dhambi zinazokufanya
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale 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 haleluya hale. Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako,
siko hapo. Twende mwalimu, siko hapo.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Amen.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Sasa kama damu ya mbuzi na ng'ombe na vingine haiondoe dhambi, haya maji tunayoombewa wanasema maji ya utakaso yanaondoa dhambi, ataondoa?
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale hale haleluya.
Jamani, kwa nini tudanganyike sasa?
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Ukisema hivyo apostle anataka kujifanya anajua kila kitu.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Sio kujua kila kitu, tunajua Biblia. Biblia. Ng'ombe wa 800,000 wanamchinja, wanamimina damu juu ya watu, hakuna kilichoondolewa, mpaka maji haya wanachukua kwenye bomba tena ya chumvi.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Twende mama.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini
Sikiliza.
haijakuwa, maana yake haitakuwa.
mwili uliniwekea tayari.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Mwalimu anasema dhabihu na sadaka haukuzitaka.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Okay, kama Mungu hakutaka, kwa nini aliwaambia watoe? Kama Mungu hakutaka dhabihu na sadaka, kwa nini aliwaambia watoe? Hapa ndo Waislamu wanakuambia Biblia yenu inawachanganya.
Mtu Yesu ni nani?
Hapa anakwambia Biblia yenu waliokoka inawachanganya wenyewe, hamuielewi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hamuelewi. Mungu wenu kamwambia kule, si Mungu kamwambia Musa, ndio utatoa dhabihu sadaka na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Haleluya. Alitenda miujiza.
Eti huyu hapa anakuja tu anaanza kuandika kwamba Mungu hakutaka zabibu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hivi Wakristo wana akili kweli?
Haleluya.
Hawana akili.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Tasbih, tasbih, kafiri,
Haleluya.
kwa sababu ndio hivyo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa sababu katika Zaburi aliagiza, katika kitabu cha Kutoka ameagiza na Walawi watoe sadaka.
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Na Mungu hapa Ebrania anasema hakuvitaka, hakufanyaje?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hakuvitaka. Sasa kama hajataka, aliviomba kwa sababu gani?
Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya.
Hajataka wala hakupendezwa na hizo zabibu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mungu wewe ndio amesema tukutolee.
Haleluya.
Sasa wewe kila muda toa sadaka ya ukombozi, toa sadaka hii inainua.
Alizaliwa kimiujiza.
Anakwambia mimi zile sadaka sikuzitaka, sikuzipenda.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ni kama mtu anayoishi na mtu kwa sababu tu, yani naishi naye tu kwa, yani kwa sababu kuna watu wanaishi hivyo.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Yani naishi na, kwa sababu, yani naishi kwenye ile nyumba, yani kwa sababu tu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Yani kwa sababu tu, yani kwa sababu tu.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Yani kuna kitu fulani lakini sikupendezwa navyo. Yani ni kitu ambacho nilikihitaji lakini si kile moyo wangu ulichokuwa unatafuta.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Mpaka pale kile moyo wa Mungu ulichokuwa unatafuta.
Il est le Tout-Puissant.
Tuendelee.
Haleluya.
Lakini
Quel est cet homme de Jésus?
Mstari wa 9.
Alléluia.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Quel est cet homme de Jésus?
Katika mapenzi hayo
Alléluia. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Shangilia kwa ajili yake.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Sadaka za ukombozi alizipenda,
Alléluia.
ila aliziomba, ila hakupendezwa nazo.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia.
Sasa watu wanachukua kimvuli, wanataka kurudisha kwenye kimvuli,
Nani moko okokani na yo? Haleluya, haleluya.
wanataka kurudisha tena kwenye kimvuli. Njoo hapa, fanya baraka,
Mosusu te kaka yo Baba. Haleluya.
Bwana akutakase,
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
takasike wewe. Hapo hauko kwenye kimvuli tena. Wewe si kimvuli, wewe uko katika sura yenyewe ya mambo.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Wewe haupo huko huko, sio.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Ndio maana anasema Kristo sasa alipokuja, angalia, hebu nirudi hapo kidogo na nimalizie.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Zabihu na matoleo,
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
mstari wa 7 anasema, ndipo niliposema tazama nimekuja. Nani amekuja? Amekuja Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe. Nimekuja katika gombo la chuo, imeandikwa, imeandikiwa mimi.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yani imeandikwa, Yesu alichosema katika Luka kile, nimekuja katika maandiko yote wanasema kwa ajili yangu, nifanye mapenzi yako Mungu.
Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Ndio maana Yesu wakati wa kufa anasema, Baba, mapenzi yako yatimie, si mapenzi yako.
Sema kama Nzambe ya moyo na kwamba kubatu. Haleluya.
Nimeandikiwa mimi. Hapo juu sema zabihu na matoleo na sadaka za kuteketeza na hizo za dhambi
Jikumbi jami jakutibikila munya Nzambi senga mutu. Hale, hale, haleluya, haleluya.
hukuzitaka. Hapo juu anasema hivi hakuvitaka hivi, lakini nimekuja kufanya mapenzi yako.
Nikiwa kwenye gari sina woga. Hale, hale, haleluya.
Nani amekuja kufanya mapenzi ya Baba?
Sababu Yesu ananilinda.
Ni Yesu. Anasema katika habari, katika gombo la chuo.
Haleluya.
Gombo manake, yani zamani walikuwa
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, haleluya.
wanaandika na nani fulani karatasi wanaikunja hivi, sijui ilikuwa kama hivi,
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
unaona, kunja hivi, unaona, yani wanaweza wakakunja wakafunga hivi, wakitaka kusoma
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
unaona, yani kama Yesu sasa hapa anasema katika lile gombo la chuo cha manabii cha Torati ilikuwa ni habari yangu.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Mungu hakutaka zile zabibu, ila aliniandalia mimi mwili kusudi mimi nikija nife.
Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
Zile zabibu zilikuwa hazina maana.
Haleluya.
Yaani Mungu alikuwa angalia hapo juu usema dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketeza na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, vilitolewa kama vilivyoamriwa Torati. Torati ni nini? Kimvuli. Vilitolewa kama ilivyoamriwa kimvuli. Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Ondoa la kwanza. La kwanza ni nini? Torati. Kimvuli. Ondoa la kwanza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ili kusudi asimamishe la pili, neema. Neema. Hapa lazima uwe na imani. Nimekombolewa, nimekombolewa, mimi sipo chini ya laana, ni ya baba, ni ya mama, ni ya kaka, nimekombolewa. Najua ya kwamba katika familia yangu wapo wanayotafuta maisha yangu. Nimetoka kwenye familia ambayo watu wanaabudu mizimu, nimetoka kwenye familia ambayo watu wanaabudu vinyago, wanaabudu mizimu na mapepo, lakini mimi John Lumbai, lakini mimi Matthew Chale, lakini mimi Baraka Magoti, lakini mimi Andrew John, nimetoka katika familia hiyo, lakini katika jina la Yesu, baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nimekombolewa katika ile familia. Maisha yangu hayapo chini ya mizimu, maisha yangu hayapo chini ya mizimu. Natangaza ukombozi wa Bwana juu yangu. Nimekombolewa, tumbo langu limekombolewa, kazi yangu imekombolewa, shule yangu imekombolewa. Najua wananifuatafuata ili kwamba nikosee, ili kwamba nishindwe. Wanataka na mimi nichukue mimba kama vile bibi, babu na wengine walivyofanya, lakini ninachotangaza ni kwamba Bwana amenikomboa katika laana ya watu wasiolewa katika ukoo, katika familia. Natangaza ushindi wangu katika jina la Yesu. Nimekombolewa, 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 nimekombolewa.
Yesu ni nani?
Watu, tangaza ukombozi wa Yesu ndio nguvu yako. Tangaza hicho ndio uwezo wako. Nimekombolewa, hawatanifunga kwa sababu nimeshakombolewa. Nimekombolewa na kila kitu. Roho yangu imekombolewa, nafsi yangu imekombolewa, mwili wangu umekombolewa, utajiri wangu umekombolewa, uzao wangu umekombolewa. Nimekombolewa, nimekombolewa. Mtu anatangaza kama chizi ndani ya nyumba yake. Mtu anaomba kama chizi. Watu wanasema amekombolewa na kitu gani? Ndio anatangaza nimekombolewa. Mimi nimekombolewa. Mimi nimekombolewa.
Tout puissant,
Maombi kama haya, haya ni maombi ya ujasiri.
Quel est cet homme de Jésus?
Yaani yale mapepo sijui nini nini. Wewe tangaza ukombozi. Tangaza wewe nini? Ukombozi wa
Cet homme de Galilée.
Acha kutoa pesa za ukombozi.
Quel est cet homme de Jésus?
Pesa kama unatoaga na wewe kwa siri. Endelea kutoa bila unaliwa tu.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia.
Musa, vua kiatu.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Hauna uwezo wa
Alléluia. Nani moko okokani na yo?
Viatu vyake
Ale, haleluya, ale.
akaokoa Ndio Boazi.
Mosusu te kaka yo papa.
Boazi. Ndio maana Yesu tunamwita Boazi.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Boazi alipomchukua tu yule mwanamke Boazi akamzaa mtoto anaitwa Obedi.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Obedi naye akazaa mtoto anaitwa Yese.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya.
Yese akamzaa mtoto anaitwa Daudi.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Daudi mfalme wa Israeli. Yesu anapokuja anatokea katika ule uzao, kizazi cha Daudi. Kwa sababu Boazi
Huyu mtu Yesu ni nani?
alichukua mwanamke asiyokuwa na Mungu wa kweli akaishi naye, na kwa sababu yeye alikuwa na agano na uwezo wa ukombozi, mtoto aliozaa alitoa mtoto mwenye uwezo mkubwa, na kwa yeye Kristo amepitia kwa
Huyu Bwana Yesu ni nani? Chamakanda Nzambi ya moimlenga shada ya kwamba kubantu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
waliokombolewa, waliokombolewa na wanaamini unahitaji kutangaza ukombozi katika maisha.
Hale hale haleluya haleluya.
Jamani,
Kwenye gari sina woga, Haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Wa kanisa ni msalaba. Yaani ndio siri kabisa.
Haleluya.
Ukikataa hili basi tunaweza tukazunguka
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
tukapaka mafuta maji tukala
Hale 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 haleluya. Haleluya.
Mwisho wa yote tutasema lazima.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Sema ukombozi, sema ukombozi, sema tena ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Kwa hiyo katika hili jambo najua hapa nimelimaliza.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Mstari wa 5 na 6 wa Kutoka nimemaliza.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu.
Biblia inasema simama moja kwa moja.
Hale, hale, hale.
Vaeni utayari, fungeni utayari katika
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
unayotokana na injili ya amani.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto.
Watu waliokoka,
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
watu waliokombolewa, watu waliokombolewa,
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
watu waliokombolewa.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu, amen.
Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ukombozi, asante kwa neema ya ukombozi, asante kwa neema ya ukombozi, asante kwa kunikomboa, asante kwa kuniweka huru. Umenikomboa Bwana, wewe ni Boazi wa kweli uliokomboa maisha yangu, si tu maisha yangu, mashamba yangu, nyumba, utajiri wangu wote katika damu ya Yesu.
Mtu Yesu ni nani?
Ninatangaza tena leo ya kwamba nimekombolewa, hakuna nguvu yoyote itakayonishika.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Nimekombolewa na Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Nimekombolewa na Yesu kwa damu ya mwana kondoo.
Tena miujiza.
Nimekombolewa na Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Omba kwa jina la Yesu. Rabababa shakapapa ekandaraboseketea rabasantarabakapapa ekamandarabosakapa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Omba kwa damu ya mwana kondoo. Tangaza kabisa, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa.
Kama Bwana.
Maisha yangu yamekombolewa, maisha yako yamekombolewa, yamekombolewa maisha yako, yamekombolewa maisha yako. Rekandarabosaka baba, yamekombolewa na laana, yamekombolewa na laana, yamekombolewa na laana. Omba kwa jina la Yesu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Maisha yako yamekombolewa na laana, na laana ya familia, na laana ya ukoo. Nimekombolewa. Yesu Kristo Boazi wa kweli, wewe umenikomboa Bwana. Niliyokuwa mtu wa mataifa, niliyokuwa mtu wa mataifa chini ya laana Bwana, niliyokuwa chini ya laana, nimezaliwa chini ya laana. Daudi akasema, mamangu ametungwa mimba katika dhambi, nimezaliwa katika dhambi, lakini Bwana wa rehema, kwa njia ya msalaba niliyozaliwa katika dhambi, Yesu Kristo amenikomboa. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, damu iliyoniweka huru. Ninatangaza kwa jina la Yesu, rikamdarabosakapapapa, hata watapanga mbinu zao, hata watapanga mikakati zao kuniweza, wataniweza. Bwana amenikomboa, uchumi wangu umekombolewa. Ramasakato ya baba, nimekombolewa na Bwana. Hakuna uchawi utanishinda, hakuna uganga utanishinda. Ujanga raboseketete, uganga wa mjomba utakuweza, uchawi wa mjomba utakuweza. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Rikamandoroboseketeaba ekamandarabosakapapa. Tangaza ukombozi wako, tangaza ukombozi wako. Rabasakato ya baba. Petro anasema ya kwamba msisahau kujua jambo hili, ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, lakini kwa damu ya mwana kondoo isiyokuwa na waa, isiyokuwa na dhambi, ambaye ni damu ya Yesu Kristo. Omba shujaa wa Bwana, anza kuomba, tangaza, sema nimekombolewa, sitaishi chini ya laana, sitaishi chini ya dhambi, sitaishi chini ya laana. Rabababababa, walipanga kuniua lakini sitakufa. Nimekombolewa, nimekombolewa, tumbo langu limekombolewa, watoto wako wamekombolewa, biashara yako imekombolewa, ndoa yako imekombolewa. Omba kwa jina la Yesu, piga makofi yako, tangaza kwa jina la Yesu, sema nimekombolewa, sema nimekombolewa, sema nimekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, sema nimekombolewa. Rababababa yanda rabababa reka pradabosakapa ramakoto ya bra eka pradabosetete rabakoto ya braide eka mandarabosakapa. Omba kwa jina la Yesu Kristo, nimekombolewa chini ya laana.
Ya mjomba, nimekombolewa chini ya laana ya shetani. Andarabosaka baba, kuna mashetani anamiliki familia yenu. Namna gani ya kutoka huko? Ni kwa kukiri tu, ili ukombozi wa Bwana katika jina la Yesu. Rikandarabosaka baba, yawezekana wazazi wako walienda kwa waganga ili.